Karaboseketerebose. Rabaseketerebosaya. Ribasakatarabaseketereboseke. Korabashakarabasiketerebosaya. Riboshandarabosaya. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mahali popote ulipo. Asubuhi ya leo ni siku ambayo Bwana ameifanya, nasi tutafurahi na kushangilia. Utafurahi na kushangilia siku ambayo Bwana ameifanya, siku ambayo Bwana ameifanya kwa ajili ya utukufu wake. Korabashandarabasaya. Mahali popote ulipo, ninakukaribisha katika Morning Mercy, tukaziitie huruma za Bwana na kumwambia atuonyeshe rehema zake, atuonyeshe rehema zake siku ya leo kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara zako, akuonyeshe rehema zake. Yeye aliyeifanya siku hii tena akakupa neema ya kuingia ukiwa salama kabisa mahali ulipo. Tuungane kwa pamoja tukamwambie atuonyeshe rehema zake, tukauone mkono wake pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, kwa sababu tunatambua kwamba yeye ndiye Mungu ambaye anatuwezesha. Yeye ndiye anayesema ya kwamba huruma zake ni mpya kila siku. Ipo kutuhurumia. Tunajikwaa katika mengi, tunashindwa katika mengi, tunakosa uaminifu katika mengi, lakini bado anatuhurumia, hataki tupotee, kwa sababu ya wema na kusudi ambalo ameweka ndani yako. Anataka mapenzi yake yatimie kupitia wewe. Kwa hiyo mahali popote ulipo, umbali kwa Mungu sio kizuizi. Kwa imani moja, Roho wa Mungu aweza kutugusa kwa pamoja na tukauona mkono wake na tukaona huruma zake kwenye maisha yetu siku ya leo. Hivyo mahali popote ulipo, ungana nami kwa imani na tutaona rehema za Bwana kwa pamoja. Tutamshuhudia Mungu kwa pamoja. Kurabashandarabasaya. Kurabasheketerebasaya. Kurabashandarabasaya. Tukamshukuru Mungu wakati tunaenda kutafakari neno letu litakalotupa kushinda siku ya leo. Mahali popote ulipo, waweza share live hii, waweza mkaribisha mtu mwingine. Mbele yako naitwa APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution. Karibu sana, ungana nami. Karibu sana, ungana nami. Kurabasheketerebasaya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetulinda usiku mzima, umetutetea e Bwana, umetushindia e Mungu, umetupigania na kila mkono wa adui na kutupa neema tena ya kuamka salama. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anafuatilia live hii. Huruma zako Mungu zikaendelee kuwa pamoja na kila mmoja mmoja katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, tukaonekane katika ushindi, tukadhihirishe siku ya leo ushindi wako Kwa neno lako tukaone nguvu zako, kwa neno lako tukaone kibali, kwa neno lako tukaone mema yakiambatana na sisi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali popote uliposema amen. Mahali popote uliposema amen. Kurabashanda karabashanda. Kama ambavyo bado tupo kwenye somo linalosema Mungu atuwezeshe kuzaa sana. Bwana niwezeshe kuzaa sana. Unahitaji kuzaa sana. Wiki hii, mwezi huu unahitaji kuzaa, mwaka huu unahitaji kuzaa. Mwaka huu hautakiwi utembee kwenye utasa, bali uzae kwenye kila eneo la maisha yako. Maana maandiko yanasema ya kwamba yeye akawabarikia akasema zaeni mkaongezeke. Akawabarikia akasema zaeni mkaongezeke. Na katika ile Zaburi 105 mstari wa 24 maandiko yanasema akawajalia watu wake kuzaa sana. Mungu anapomjalia mtu kuzaa sana ni kwa sababu ya mapenzi yake anapaswa yatimie. Je, kuna mahali umekwama? Kuna mahali umestaka? Kuna mahali umesimama? Unaona hakuna kitu kinachozalika. Unaona hakuna jambo lolote ambalo linachipuka. Kwenye kila unachokifanya huoni kuongezeka, huoni kuzidi, huoni kusimama. Asubuhi ya rehema Mungu atakujibu. Asubuhi ya rehema Mungu atagusa maisha yako. Asubuhi ya rehema Mungu atagusa vyanzo vyako. Atakuhurumia na atatenda, na utaona mkono wake ukidhihirika kwako. Andiko letu la siku linatoka katika kile kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana ile sura ya 15 na ule mstari wa 16. Kitabu cha Yohana ile sura ya 15 na ule mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Si ninyi mlionichagua. Yaani kuzaa kwako sio kwa bahati mbaya. Kuzaa kwenye biashara, kuzaa kwenye kipawa, kuzaa kwenye familia, kuzaa kwenye kazi sio bahati mbaya kwako. Ni mpango wa Mungu, kwa sababu yeye ndio amekuchagua. Sio kwa sababu wewe umemchagua, ila kwa sababu yeye amekuchagua. Kwa hivyo anataka uzae. Kwa hivyo anataka ufanikiwe, anataka ustawi, anataka uongezeke, anataka uneemeke, anataka jina lake litukuzwe kupitia wewe. Kwa sababu si wewe uliyemchagua, ila yeye kwa mapenzi yake, yeye kwa upendo wake, yeye kwa rehema zake amekuchagua wewe. Na kama amekuchagua wewe, ametaka uzae, maana yake ameweka uwezo ndani yako ya kuzaa. Sasa ni nini ambacho kinasimama katikati yako wewe na kuzaa kwako kwenye kazi, kuzaa kwako kwenye biashara, kuzaa kwako kwenye maono ulionayo? Ni nini kilichosimama ambacho kimesimama kama kikwazo, kimesimama kama kizuizi, kimesimama kama kizuizi kwenye maisha yako? Hicho ndicho kinachotakiwa kiondoke kwenye maisha yako siku ya leo, ili wewe uzae. Asubuhi ya leo, hicho ambacho kinasimama katikati yako wewe na kuzaa sana kwenye kazi yako, kwenye maono yako, asubuhi ya leo kwa rehema za Mungu, Mungu akakiondoe, uende ukazae. Haleluya. Ni mpango wa adui usizae, lakini mpango wa Mungu uzae. Ni mpango wa adui uwe tasa, lakini mpango wa Mungu ustawi, uzae, uneemeke, uongezeke. Huo ni mpango wa Mungu. Inawezekana umefika mahali ukaona kama vile umechoka na ukakata tamaa, lakini nataka nikwambie upo Mungu anayeweza. Mungu hajawahi kushindwa. Anasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi ndiye niliyewachagua, mwende mkazae. Ni mimi ndiye niliyewachagua na nikawaweka. Ukawekwa kwenye nafasi hiyo uliokuwepo. Tumewekwa kwenye nafasi mbalimbali. Tumewekwa katika nafasi mbalimbali.
Na katika hiyo hiyo nafasi ambayo umewekwa, hapo hapo ndipo unapaswa kuzaa. Katika nafasi hiyo hiyo ambayo umewekwa, ndipo hapo hapo unapaswa kuzaa. Katika nafasi hiyo hiyo ambayo Mungu amekuweka, unapaswa kuzaa matunda, unapaswa kustawi, unapaswa kuongezeka, unapaswa kunemeka, unapaswa kuzidi. Tunasema akawajalia watu wake wazae sana, kwa sababu amewachagua mwenyewe, amewaweka mwenyewe. Kuwa mfanyabiashara, Mungu amekupa neema kuwa mfanyabiashara, si kwa sababu umetaka kuwa mfanyabiashara, lakini kwa sababu Mungu ameweka hiyo neema ndani yako. Kwa kama Mungu ameweka neema ndani yako, ni lazima uzae, ni lazima ustawi. Kama Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa, Mungu ni mpango wake, amekuweka kwenye hiyo ndoa, basi ni lazima uzae. Amekuweka kwenye hiyo nafasi ya kumtumikia yeye kwenye eneo la wito, karama, vipawa, huduma ulionayo, ni mpango wa Mungu, ni makusudi ya Mungu. Kama ni Mungu amekuweka, maana ni lazima uzae. Sasa swali ni je, ni nani anayezuia kuzaa kwako? Ni nani anayesimama kuzuia usiongezeke? Ni nani anayesimama kuzuia usizidi, usistawi? Basi asubuhi ya leo ni wakati mzuri ambao Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Hautafanya hiyo kazi bure alafu usione matokeo. Hautafanya hiyo biashara bure alafu usione matokeo. Hautaifanya hiyo kazi bure au hicho unachokifanya alafu usione matokeo. Kitabu kile cha Isaya 65, Isaya 65 na ule mstari wa 23. Biblia inasema ya kwamba hawatajitaabisha kwa kazi bure. Hawatajitabisha kwa kazi bure. Hautajitaabisha kwa kazi bure. Hautaifanya hiyo kazi bure. Hautafanya hiyo biashara bure. Yaani ufanye biashara alafu isiwe na matokeo, isiwe na matunda. Anasema hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, wala hawatazaa kwa taabu, wala hautaona hayo matunda kwa taabu, kwa kutumia nguvu kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye Yesu Kristo ndio amekuchagua akakuweka ili ukazae. Haleluya! Yeye Yesu Kristo ndio aliyekuchagua na akakuweka ukazae. Anasema wala hawatazaa kwa taabu. Yawezekana unayapata matokeo kwenye biashara yako kwa njia ya ugumu sana. Unajitahidi sana ndipo unaona matokeo. Unang'ang'ana sana unaona matokeo, lakini matokeo yenyewe bado ni madogo. Unajitahidi sana lakini unaona matokeo na matokeo yake bado ni madogo. Lakini anasema si ninyi mlionichagua, ni mimi, bali mimi ndiye niliyewachagua ninyi. Mimi ndiye niliyewachagua. Nimewachagua mwende mkazae. Msizae kwa taabu, msizae kwa mateso, msizae kwa machungu, msizae kwa maumivu. Hataki uzae kwa maumivu. Yeye Mungu ana njia rahisi ya kufanya wewe ufanikiwe. Nguvu zake zinamwezesha huyu mtu kuzaa kwa wepesi, sio kwa maumivu wala kwa uchungu. Korabashanda korabasakatarabasia. Kama yeye amekuchagua, haipaswi uzae kwa maumivu, haipaswi uzae kwa machungu. Anasema hawatazaa kwa taabu. Maana yake si mpango wa Mungu ufanikiwe kwa taabu. Si mpango wa Mungu uzae kwenye karama yako kwa taabu. Si mpango wa Mungu ufanikiwe kwa taabu. Si mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ufanikiwe. Mpango wa Mungu uneemeke kwa njia rahisi sana. Na wiki hii kwa maombi haya asubuhi, Mungu atakuwezesha, utafanikiwa kwa njia rahisi. Anasema wala hawatazaa kwa taabu. Kwa nini? Anasema kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Ni wazao waliobarikiwa na Bwana. Umebarikiwa na Bwana, kwa hiyo hupaswi kuzaa kwa taabu. Umepakwa mafuta na Bwana, kwa hiyo hupaswi kuzaa kwa taabu. Hicho unachokifanya haupaswi kuona matokeo kwa taabu. Haupaswi kuzaa kwa shida.
Haupaswi kuzaa kwa uchungu wala kwa maumivu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio aliyekuchagua na akakuweka ukazae. Inawezekana umefika mahali umekata tamaa kwa sababu ya hiyo karama yako. Hauoni matokeo, hauoni mpenyo, hauoni kuongezeka. Mungu yupo kukuwezesha uongezeke. Mungu yupo kukuwezesha uzae. Anachokitafuta kwako ni utii wa neno lake. Utii wa neno lake utakuwezesha kuzaa. Utii wa neno lake utakuwezesha kuzaa. Mungu anataka mtu mtii. Mungu anataka mtu mwaminifu. Unakuwa mwaminifu kwenye mapato yako, mwaminifu kwenye kazi ya mikono yako. Unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu anakufanya kuzaa zaidi. Unapokuwa mwaminifu kwenye hiyo karama yako, Mungu anakufanya kuzaa zaidi. Unapokuwa mwaminifu kwenye hicho ambacho, kwenye huo mradi, kwenye hilo ambalo unalianzisha au tayari ulikwisha kulianzisha, jifunze kuwa mwaminifu. Jifunze kuwa mwaminifu. Mungu anapendezwa na walio waaminifu. Ndio maana akasema utakapokuwa mwaminifu kwa madogo utawekwa kwenye makubwa. Uaminifu unakufanya uingize kwenye viwango vingine vya kuwa mtu mkubwa. Uaminifu unakufanya uingize kwenye level nyingine ya kufanikiwa zaidi. Uaminifu unakufanya uwekwe kwenye level nyingine ya kuzaa sana, ya kuona matokeo makubwa. Uaminifu ni jambo la msingi. Uaminifu ni jambo la msingi. Wakati mwingine waweza kuona unashindwa kuzaa, sio kwa sababu Mungu ameshindwa kufanya uzae, lakini uaminifu ukakosekana kwenye hicho ambacho Mungu amekubarikia, kwenye huo mradi ambao unaufanya, kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya. Jifunze kuwa mwaminifu. Jifunze kuwa mwaminifu. Jifunze kuwa mwaminifu. Mungu akupe neema ya kuwa mwaminifu. Sema aliyokuwa mwaminifu katika madogo atawekwa katika mengi. Atazaa sana, atafanikiwa sana, ataneemeka sana, ataongezeka sana. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu. Wakati mwingine uaminifu unatukosi, unashindwa kuwa mwaminifu. Kutokuwa mwaminifu kuna kukosi. Kutokuwa mwaminifu kuna kufanya unashindwa kuongezeka. Kutokuwa mwaminifu kuna kufanya unashindwa kuzidi. Kutokuwa mwaminifu kuna kufanya unashindwa hata karama yako kuchanua. Karama yako inapaswa ichanue. Kipawa chako kinapaswa kichanue, kitoe matunda. Biashara yako inapaswa ichanue, itoe matunda. Ndoa yako inapaswa ichanue, itoe matunda. Lakini je, uaminifu upo? Kuna watu, kuna hali ya kujisahau linapofika swala la uaminifu mbele za Mungu. Yeye anasema nimewaweka ili mzae, nimewaweka, ni mimi nimewachagua nikawaweka mkazae, mkazae na matunda yenu yapate kudumu. Wewe unapaswa kuwa mfano wa mtu ambaye anabarikiwa na Mungu na anazaa sana. Kwa sababu anasema anawabarikia, akawabarikia watu wake wazae sana. Kwa hiyo unapaswa kuwa mfano wa watu ambao wanazaa sana kwa sababu ya neema ambayo Mungu amewapatia. Kwa sababu ya neema ambayo Mungu amekupatia. Unapaswa kuwa mmoja ya watu ambao wanapaswa kuzaa sana, wanapaswa kufanikiwa sana, wanapaswa kuongezeka sana, wanapaswa kuzidi sana kwenye maeneo mbalimbali. Je, ni mwanasiasa, ni mfanyabiashara, ni mkulima, eh? Nafasi yote aliyokupatia Mungu au nafasi yote aliyokuweka Mungu yapaswa izae sana, lakini inahitaji uaminifu. Uaminifu ni ufunguo. Uaminifu ni ufunguo wa kuelekea kwenye baraka zaidi. Uaminifu ni mlango wa baraka. Uaminifu ni mbegu. Uaminifu ni mbegu kwenye maisha yako. Unapokuwa mwaminifu, umepanda mbegu ambayo ni lazima itazaa. Unapokuwa mwaminifu kwenye karama ulionayo, kipawa ulichonacho, uaminifu utasababisha karama ilionayo izae sana, kipawa ulichonacho kiongezeke sana. Mungu hawezi kukuongeza kwenye maarifa ya kimungu au kukupatia siri zaidi za kukufanya ukue kama unakosa uaminifu. Anasema siri za Bwana ziko kwao wamchao. Uaminifu wako utafanya karama, kipawa chako kizidi. Watoto wa Mungu wamedumaa katika karama na vipawa kwa kukosa uaminifu. Kuambiwa wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, haifanyi tuone kwamba kuna matunda. Matunda yatatokana na uaminifu wako. Matunda yatatokana na wewe kumtafuta Mungu kwa bidii na kuwa mtii juu ya neno lake. Kuna wengi wanasema mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtu fulani, lakini matunda hayapo. Anasema si ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua mwende mkazae. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu uzae kwenye hicho ulicho nacho. Ni mpango wa Mungu uneemeke kwenye hicho ulicho nacho, lakini yapaswa uwe mwaminifu. Yapaswa uwe mwaminifu. Na asubuhi ya leo nataka nikuombee Mungu akuwezeshe kuwa mwaminifu, kwa sababu uaminifu ni mbegu. Kwa kukosa uaminifu waweza kuzuia safari yako ya kuzaa sana. Kwa kukosa uaminifu waweza kuzuia usistawi, usiongezeke, ukabaki hapo hapo, ukabaki na ndoto ulizonazo, ukabaki na maono ulionayo, lakini hauongezeki. Kwa nini? Kwa sababu umekosa uaminifu. Kuna watu Mungu atawaleta kwako kwa sababu tu umekuwa mwaminifu. Kuna vitu Mungu atakuneemesha kwa sababu tu umekuwa mwaminifu. Kwa hiyo utajipata umekuwa, umezaa sana, umestawi sana, umeongezeka sana kwa sababu ya uaminifu. Unaongezeka katika roho, unaongezeka katika mwili pia. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mwaminifu mbele za Mungu. Korabashanda anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure. Mungu hataki ujitaabishe, wala Mungu hataki uzae kwa taabu. Asubuhi ya leo nataka nikuombee Mungu akupe moyo wa uaminifu, uaminifu mbele zake, uaminifu kwenye hicho alichokupatia, hata kama ni kidogo. Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Korabashanda, hata kama unahisi ni kidogo, wewe kuwa mwaminifu. Mungu wa huruma akuhurumia asubuhi ya leo. Mungu wa huruma atuhurumie sote asubuhi ya leo, na atupatie roho ya uaminifu, atupe roho ya uaminifu, atupe roho wake wa uaminifu. Tutembee katika uaminifu na tuone matunda yakizalika. Korabashanda rabasaya korabasheketererebosika. Ninaomba roho ya uaminifu, e Bwana. Mwambie Mungu mahali ulipo, ninaomba roho ya uaminifu. Wewe ambaye unanifuatilia, wewe ambaye unasikiliza neno hili ambalo Bwana ameliachilia asubuhi ya leo, mwambie Mungu, ninaomba roho ya uaminifu ili niweze kuzaa kwa kadiri ulivyonikusudia. Mwambie ninaomba roho ya uaminifu. Korabasheketerebosika. Roho ya uaminifu, e Bwana, tunaomba roho ya uaminifu. Wape watoto wako roho ya uaminifu, tujalie roho ya uaminifu, maana roho ya uaminifu ni mbegu inayoweza kuzaa sana, inaweza kustawi sana, inaweza kuleta matunda sana. Baba, tunaomba roho ya uaminifu. Baba, achilia roho ya uaminifu ndani ya watoto wako Bwana. Achilia roho ya uaminifu ndani ya kila anayenifuatilia. Achilia roho ya uaminifu, e Mungu, ili karama zipate kukua, vipawa viongezeke Bwana, maana umesema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Uaminifu e Bwana umezuia vitu vingi visizalike. Baba, achilia roho ya uaminifu, achilia roho ya uaminifu ili tuweze kuzaa, tuzae kwenye karama na vipawa, tuzae kwenye maono, tuzae kwenye biashara, tuzae kwenye kazi, Korobo shanda rabasika ndara rabasikata reketerebosika rabasaya. Baba, achilia roho ya uaminifu. Roho ya uaminifu iwe sehemu yetu. Roho ya uaminifu itende kazi ndani yetu. Roho ya uaminifu itende kazi ndani ya watoto wako. Baba, tunaomba roho ya uaminifu. Karabo shanda rabasaya koriba shekendererebosia. Roho ya uaminifu itakayosababisha tuzae sana. Roho ya uaminifu itakayosababisha tustawi sana. Roho ya uaminifu itakayotufanya tufanikiwe sana katika kazi na biashara. Karabashanda rabasaya koroboshakarabasikatarabasaya. Achilia roho ya uaminifu, e Bwana, roho ya uaminifu kwa watoto wako, roho ya uaminifu kwa watoto wako, roho ya uaminifu kwa watoto wako uliowachagua. Umesema si ninyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua. Ni kweli umetuchagua Bwana, lakini uaminifu umekosekana, na kwa sababu hiyo, e Mungu, matokeo tumeshindwa kuyaona kwa kukosa uaminifu. Si kwa sababu hatujachaguliwa, kwa sababu tumechaguliwa, lakini tumekosa uaminifu. Baba, ukatuhurumie. Ruhusu huruma zako ziwe juu ya watoto wako, huruma zako ziwe juu ya watoto wako. We Mungu unayesema umetuchagua ukatuweka tukazae, tunatamani kuyaona matokeo, tunatamani kuona matunda. Onekana kwa watoto wako Bwana, dhihirika kwa watoto wako Mungu, tukayaone matunda kwenye karama, tukaone matunda kwenye vipawa, tukaone matunda kila eneo la maisha yetu, kwa sababu ni wewe umetuchagua, kwa sababu ni wewe umetuchagua. Ukasema ya kwamba ni akawabarikia watu wake wakazaa sana. Baba, tunashindwa kuzaa kwa sababu ya kukosa uaminifu. Uaminifu umekuwa ni mzigo kwetu. Baba, tusaidie tuweze kuwa waaminifu, tuwezeshe kuwa waaminifu, tusaidie tuwe waaminifu e Bwana. Tumekosa uaminifu ndani ya roho zetu, ndio maana hatuoni matunda kwenye kazi, hatuoni matunda kwenye karama, hatuoni matunda kwenye vipawa, hatuoni matunda kwenye ndoa zetu, hatuoni matunda kwa watoto wetu. Tumekosa kuona matunda kwenye familia zetu kwa sababu tumekosa uaminifu. E Mungu, tuhurumie asubuhi ya leo. Hurumia watoto wako, hurumia kila anayenitazama e Bwana, kila aliyefungua moyo wake Mungu kwa maombi haya asubuhi. Baba, huruma zako zikawe juu yetu, huruma zako zikawe juu yetu, huruma zako zikawe juu yetu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Achilia neema ya kuzaa e Bwana, achilia neema ndani yetu Bwana, tupate kuzaa e Mungu, na tupate kuwa waaminifu katika kile unatubarikia, tupate kuwa waaminifu katika kile Mungu unatujalia, tupate kuwa waaminifu mbele yako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya korabashanda rabasaka tarabasaya korabashanda rabasaka tarabasaya. Tunakataa kuwa watu ambao tunafanya biashara na hatuoni matokeo. Tunakataa kuwa watu wenye karama alafu hatuoni matokeo. Baba, asubuhi ya leo e Bwana, tusaidie e Bwana, tusijitaabishe bure, tupe roho ya uaminifu, tusijitaabishe bure, wala tusizae kwa taabu, kwa kukosa uaminifu. Asubuhi ya leo tusaidie, asubuhi ya leo tuhurumie, asubuhi ya leo tuhurumie, tuonyeshe rehema zako e Bwana, tuonyeshe rehema zako e Bwana. Tunachagua kuwa waaminifu, tunachagua kutembea kwenye uaminifu, tunachagua kuishi kwenye uaminifu, tunachagua kukaa katika uaminifu, kwenye karama na vipawa, kwenye biashara e Mungu, kwenye kazi za mikono yetu. Tunachagua kuwa waaminifu, tunachagua kuwa waaminifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kuzaa kwa taabu, tunakataa kuzaa kwa taabu, tunakataa kuzaa kwa taabu, tunakataa e Bwana kujitaabisha bure, kujitaabisha bure na kuzaa kwa taabu. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Tunakataa kufanya kazi zisizo na faida. Tunakataa kufanya biashara zisizo na faida. Tunakataa. Tunataka tuone faida kwenye maono, tuone faida kwenye kazi za mikono yetu. Tunakataa kujitabisha bure. Tunakataa korabashanda rabasaya. Hatutaanzisha biashara zitakazotutesa. Hatutasema tunaanza kumtumikia Mungu alafu tukateseka. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakuombea, hautafanya kazi isiyo na faida. Kwa maombi ya asubuhi ya leo, Mungu akupe roho ya uaminifu.
Hautafanya kazi isiyo ya faida, hautafanya biashara isiyo ya faida, hautatumikia hilo kusudi kwamba ukose faida. Katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili lazima uone faida katika jina la Yesu Kristo. Hautafanya kazi na pesa zako kuishia kwenye madeni. Hautafanya biashara na pesa zako kuishia kwenye madeni katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hautajitaabisha bure. Hautafanya kazi na pesa zako zikaishia kwenye madeni, pesa zako zikaishia kwenye magonjwa, pesa zako zikaishia kununua madawa. Hautajitabisha bure katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea asubuhi ya leo kama kinywa cha Bwana, nasema hautajitabisha bure. Hautafanya biashara na pesa zako zikaishia kwenye kununua madawa. Hautafanya kazi na pesa zako zikapotea tu. Hautafanya biashara na pesa zako zikaishia kwenye magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kusovu mambo yasiyo na faida, pesa zako hazitaishia kusovu mambo yasiyo na faida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa mtu wa hasara tu, hautakuwa mtu wa hasara tu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hautajitabisha bure kwenye kazi ya mikono, hautajitabisha kwenye biashara, hautajitabisha kwenye chochote unaanzisha, hautajitabisha kwenye karama, hautajitabisha kwenye maono ulionayo, hautajitabisha katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, katika jina la Yesu Kristo hautajitabisha bure. Hiyo roho ya kukutabisha asubuhi ya leo ikuachilie. Hiyo roho ya kukutabisha asubuhi ya leo ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya, korabashanda rabasaya. Hautafanikiwa kwa taabu. Wewe umewekwa ili uzae, wewe umewekwa ili ufanikiwe, na lazima ufanikiwe, na lazima uzae sana katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Utakula baraka zilizo ndani ya kazi ya mikono yako. Utaifurahia kazi ya mikono yako, maana utaongezeka, maana utazaa. Utafurahia kazi ya mikono yako, utapata faida kwenye hicho unachokifanya. Korabashanda, korabashanda. Na mahali ulipo, ninakutamkia baraka asubuhi ya leo, na ninasema hautataabika kwenye hicho unachokifanya, hautazaa kwa taabu kwenye hicho unachokifanya. Asubuhi ya leo ninakuombea milango ya baraka ikawe wazi, hakuna atakayeifunga katika ulimwengu wa roho wala katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Chochote unaenda kufanya, ukakutane na mkono wa Mungu, ukaona ukaongezeke, ukaona ukiongezeka, ukaona ukistawi, ukaona ukizidi, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea kibali, ninakuombea kibali, kibali mbele za wateja wako, kibali mbele za watu wako sahihi, kibali kwenye biashara yako, kibali kwenye hiyo nafasi ambayo upo, ukaende na kibali, ukawe na kibali, kibali kikadhihirishe mambo makubwa, kibali kikakuvute karibu na watu sahihi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kibali kiambatane na wewe, kibali kupitia miguu yako mahali unakanyaga, ukapate kibali katika jina la Yesu. Mahali unaingia uwe na kibali katika jina la Yesu. Katika mwonekano wako ukawe na kibali, katika maneno yako ukawe na kibali, katika mikono yako ukawe na kibali, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ninaibariki siku yako, ninaibariki Jumanne yako, ninabariki siku yako, ninabariki masaa yote kwa ajili yako, ninaibariki siku nzima kwa ajili yako, ninabariki kila kitu kwa ajili yako. Wacha siku ya leo ikatumike kudhihirisha baraka ambazo Mungu amekupatia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo sema amen. Korabashanda, korabashanda. Mungu akubariki. Naamini umebarikiwa na maombi ya asubuhi, umebarikiwa na neno la asubuhi.
Wacha huruma za Bwana zikaendelee kudhihirika kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mungu akubariki kwa maombi ya asubuhi ulioungana na mimi. Mungu akupe kushinda kila eneo asubuhi ya leo. Mungu akupe kuonekana asubuhi ya leo. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Mahali ulisahaulika ukakumbukwe, mahali uliachwa ukakumbukwe katika jina la Yesu Kristo. Hautazaa kwa taabu tena, hautafanikiwa kwa taabu tena katika jina la Yesu. Hautafanya kazi na pesa zikaishia kwenye madeni katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki na ambatane na wewe kila eneo asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa msaada zaidi, mahali popote ulipo, msaada wa kiroho, msaada wa kiroho kuhusu karama, kipawa, ndoto, maono mbalimbali, basi waweza kututafuta kwa namba zetu zinazopatikana hapo katika peji yetu na utapata msaada. Na wewe ambao unasema nahitaji na maombi yangu, nahitaji apostle uniombee, basi waweza kutuma na mahitaji yako katika namba zetu ambazo ziko hapo katika peji yetu, na Roho Mtakatifu atagusa mahitaji yako na atakupa kushinda katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia. Lakini tafurahi kukuona katika ibada zetu Mount Sinai Deliverance Ministry inayopatikana Mbezi Beach Bondeni. Karibu sana katika ibada zetu zinazoendelea siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili kuanzia saa 10 za jioni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa saa 10 za jioni na siku ya Jumapili ni saa 3 za asubuhi. Njoo ukutane na mkono wa Roho Mtakatifu aguse maisha yako na kuyahudumia, na ukajipate mwaka huu unatembea kwenye ushindi usio wa kawaida, maana yeye atahusika moja kwa moja juu ya maisha yako. Mungu wangu akubariki. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution. Tukutane siku ya kesho tena hapa hapa asubuhi saa 11 za asubuhi, tukasi huruma za Bwana. Mungu atuonyeshe rehema zake na tutatembea kwa ushindi kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Lakini unaona una ushuhuda, unaona kupitia maombi ya asubuhi umepata ushuhuda, Mungu ametenda kwako, basi hakikisha unatuma ushuhuda wako, utafanyika kwa baraka. Mungu wangu akubariki. Tukutane siku ya kesho. Salem.